Yo, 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 what's up, everybody? Welcome once again to another week of good stuff and good vibes to Bobo Actress Show. I'm here with my two ladies looking gorgeous and beautifulness and a touch of red. They are dangerous.
Danger.
We are dangerous.
Hey.
On my right,
Guys, hello. How are you? Welcome to Bobo Actress Show yet another week. Tumewamissana, I've missed you so much. I can't wait to see what we have today for you guys. Yeah.
What's up? What's up, guys? It's your girl. Am I your girl, guys? It's your girl, home and away and around you, eh? Milka Wambui, aka Bobo Actress. And it's yet another week we get to hang out, catch up, and do this amazing show with you. It's Bobo Actress Show. Have you subscribed? If not, what are you waiting for? Subscribe to good news, good vibes, and breaking news. Bobo Actress Show is a show where we get to round up news that happen during the week and bring them to the comfort of your living room. So you have to subscribe. And if you are a returning subscriber, we cannot thank you enough for always engaging with our content. Are you excited for today's show? Are you?
Yes.
Are you?
You guys, I know of course you are excited. Hawawezi kosa kukua hapa to serve you sizzling hot tea.
Yeah.
I welcome you guys to our show.
Mmekuwaje, my guys?
Ta-da! Vibes on vibes.
My voice is traveling.
Uh-huh.
Uh-huh.
If you hear a lot of please excuse me.
Why is it traveling?
Tujua umemachua kidogo. We know you have matured a little. Eh?
I'm just 32.
Kwani you skipped adolescent, unapata adolescent
I'm not that old.
It is now
sahi?
My voice is so today if you hear a lot of just excuse me, you understand.
happening here in your 50s. Eh? Mm-hmm.
Mmekuwaje?
Umekuwa poa.
Fiti wewe. Mm.
Last week hakuwa show.
Last week sikuwa
Yeah.
Why?
Tell the people.
hadi kwa podcast ya Nana nilijisema.
Yeah, alidanganya guys.
I misbehaved somewhere.
Oh my, yeah, that will be with us on.
Alikudanganya? Tuesday.
Yeah.
Tuesday si ndo nilienda nini?
Like, nini?
But you had promised us before.
You had promised this man is a failure.
Tuesday, see I went to nilienda mazishi Meru Tuesday.
Oh,
Oh, uh-huh.
Yes.
it's okay.
And so?
He did not come.
And so I did not come because somebody needed to be traveled down.
Wow.
Where?
And?
Uh-huh. So will you make it
And see.
Make it up for that.
for it this coming
You should, yeah, Tuesday.
mass vlogging that is coming? Will you be coming?
You know, we usually,
Mass.
Yeah, mass vlogging December is coming. We have to do decors.
he has to be, by the way, everywhere.
Where? You're doing decos.
Yeah, Christmas is coming.
With matchy jammies.
Matching what?
Jammies.
Yeah, pajamas.
Jammies ni pajamas.
For Christmas.
Hey, slap this man.
Oh, zinaitwa jammies. Mi si Gen Z.
Kwani how old are you?
I'm just 32.
50.
Mm?
But I look 24.
So guys, if you are wondering what you're talking about, Lucy Nana 254 is a YouTube channel for this girl, and we usually, do some cooking.
Yeah.
Cook that thing.
Yeah, yeah. Yeah.
We cook, we cook, and we upload there every Tuesday, right? Am I usually what day?
Yeah, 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 yeah. Every Tuesday or Saturday at
Yeah, and when you watch in a very good way, we can give you a double dose.
yeah.
Tuesday, Wednesday, Thursday.
Yeah.
Yani, you just watch and make us happy.
Back to back.
Yeah.
Yeah.
Dangerous vlogger.
Mm-hmm.
Dangerous vlogger. Anyway, guys,
Leo mmeamuaje red?
this my dress, you can see it is looking sizzling red.
Okay, I don't know.
Lady in red. Sing for me that song.
Danger.
You two are dangerous.
Dressed by the one and only Chantel Collection.
Ama mlitumiana DM.
You know, Chantel. By the way, it's such a coincidence. No, there is something Nana told me.
Even me.
Even you are copying us.
I have red somewhere here. We have three the three dangerous musketeers.
The threesome. The three red threesome.
Eh? Huh?
What?
Na siku hizi hatutumii jina threesome.
The threesome, it ended. I knew it.
You killed that threesome.
You, it is this, it's all your fault it ended.
You are a killer.
No, guys, eh?
So guys, this, I was dressed by Chantel Collection, as I was saying, and you?
Yeah. Fabulous.
Fabulous.
Fabulous finds.
So either Chantel and Fabulous, they know we have, I don't know what kind of dress, because I don't know. Even the other time we were wearing white.
Yeah. Yeah.
Yeah.
We always find ourselves like almost wearing the same color.
Yeah. Yeah. But Nana told me it's not a coincidence. We were talking about how, Kendi Christine had aliiba bwana ya Ajith Gathoni.
Yeah. Yeah, buena. Yeah.
And then she was telling me, it is sio maajabu kupata your friend and akona the same interest with the same
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kwanza hata hujaona
kind of things that you like.
Yeah, yeah. Eh.
pochi yake ni red.
And I was thinking about red.
So me and her, if you find us loving the same kind of taste, it is because the friendship is
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ngoja, hata internal mmevaa
It's not something
snackling.
red.
Do this.
Clocky.
Internal mmevaa red.
Yeah.
Yeah, internal affairs, we are free, free. Anyway, guys, we're gonna welcome you to the show and we're gonna start.
Yeah.
Nani anasikia kuna moto sana?
Cha boy child aanze huyo. Eh?
Boy child.
Boy child.
Men first.
Eh?
Let me start with this girl. 40 years old Sanaipei Tande says she's now open to dating even broke men. Ameongeza akasema, getting married is not a must. You can choose not to do that. There is nothing wrong with a man being broke. It is something that can change at any time. So yes, I can give a broke man a chance.
Eh.
What is the definition of a broke man, first of all?
A man that totally has nothing, 0.0 balance, like hana mbele wala nyuma.
Na
Yani
0.0 balance.
ikifika hiyo point wasichana mnakuwaga na mapanga le.
he's just there. Ah, kuna Z.
Point gani ya mapanga le?
Hiyo ya zero, totally zero balance.
Ah, totally broke is meaning zero. Yani huko kwa bank hakuna chochote.
So why did you bring this story?
No land, no nothing.
Eh?
Because you know from the beginning of episode 1 of Bobo Wax, but Masha has been fighting us.
What's the women?
Hmm?
What's the unataka we maoni yetu on what where?
Unataka ukwe.
Kwani pesa ndo ina define mapenzi?
Oh, the brokenness or the 40-year-old ama the
Ah.
No, I'm not the 40.
what?
I'm just saying don't judge someone because of finances.
Mm.
Vitu zi uchange huku mbele.
So tuolewe tuna mtu.
So but hiyo broke inakuwaga imeexaggeratiwa ati broke broke.
But okay. Yeah, true. But you know, with Sanaipei Tande, this is a woman who has made herself. She's someone who has succeeded in music career.
Yeah, sure.
So huyu ni mwanamke akitaka kuweka mtu ataweka, but ekwa at your own risk, ekwa. Pia.
Anaweza weka kijana akona miaka mtoto akona miaka 32.
Huyu anaweza eka.
Unajua Sanaipei Tande, and this is the good thing about now women having their own money.
True. You see?
Inafika point you don't need a man to come upgrade you. You're already upgraded.
Mm. You are, yeah.
So that man, you just need his genuineness,
La.
Yeah.
his love.
Hey, you, hey.
And I think that's the only way you can just get genuine love, when you have upgraded yourself.
Huh? Uh-huh. Yeah. When you, yeah, true.
Ama kuna any other way? I think sasa, where the man is coming to upgrade your life, eh?
When there's nowhere or yeah. Yeah. Mm.
So you unapata you are getting genuine love.
Yeah. Yani unakuwa tu hapo ni kama you are just a don't care. He has eaten, he has not me, as long as I'm fine, as long as I'm getting
Leo mnanibamba.
Because you don't need anything from that man apart from him loving you.
Yeah. Yeah, true. Yeah. And you know what we mean by that.
Yeah.
Today you guys are making me happy.
So it is
Ah.
Thank you so much.
yeah.
Masha likes stories of stinginess.
If you find, yeah, stinginess where anaponyoka, eh?
Yeah. And broke men. Mm. Anataka kuhepa majukumu na kuwekwa huku. Utakula kofi wewe.
Ushaisikia mwanaume akisema broke women? I don't do broke women.
Ah, no. Women are meant to be kept. Hmm?
Yeah, and to be taken care of.
Women are meant to be kept. Even in the beginning. Hmm? Adam was there and Eve had to come to be kept.
Yeah, to be kept, yeah.
So you, what is wrong?
Hiyo siku kulikuwa na pesa. Si bora walikuwa nakula mandizi na matunda.
Unajua,
Sahi. Dhambi zao zilifanya sahi bila pesa huwezi toboa.
women, we upgrade ourselves so that getting now a man with genuine love is easy, because sasa a man will just come atajua, and then they will know you love them for them.
Yeah, true. Mm. Mm-hmm. Yeah, true. Yeah, he'll run at you, he'll be at your mercy. Yeah. Mm.
Unajua mwanaume ule mwenye akona pesa atasema, yeye ulinipendea pesa, you know, ulinipendea pesa.
Hey, na akaku, yeah. Mm.
But now this man atajua he's broke, you loved him for him.
Eh. Hey, nimewekwa hapa. Hey, naweza ambiwa pack your boxer and go juu ndio ulikuja nayo.
But no, don't be that broke broke hadi boxer ulikuja nayo.
Yeah. Surely.
Well, unajua definition of broke ni kusema
Nikusema.
yani kuna vitu hawezi kufanyia, si ati mtu ana.
Yes, ana kabisa.
Mm.
You don't meet her standard of brokenness.
Eh.
Sasa wewe
Of money. Nana doesn't love brokenness around her.
I don't like broke men. I cannot tolerate them at all, at all, at all.
na vile unashindanga na mimi.
Shoo, shoo. Shoo. Hey! You are not my man.
Ah, wow.
You're my bestie chubui.
Wow.
So, ladies, I don't know what you think about this topic of broke men.
Yeah.
And I love the fact she said she's open, and marriage is not a must, but she's open to love. Love is a good thing.
Mm.
It doesn't matter if the man is broke.
Msimuogope. But you know now broke men are scared of her. Because the same way we were talking last week about Rose Muhando, is the same way.
Yeah, they cannot. Yeah, yeah.
Even here we said men are terrified and scared.
They cannot. They don't like, they don't.
They cannot even come close. When they see a gari, why, acha niende Yeah.
They run away. And that's why I'll be buying a car.
Dema kona gari.
Yeah.
Huyu utamwambia nini?
Nilisikia when dem ako na gari anaogopeangwa, even ati if yeah, even ati hata vile watchman anakufungulianga gate, anakupia, yani anaona ni kama sijui ni nani.
Hey, nani buy gari, buy gari. Hey, respect. Hey. Eh? Unajua kukuwa na gari you have to be open to paying parking, mafuta, kujaza full tank and yeah.
As a lady. Yeah. Magurudumu yakiisha, ya insurance, you're a babe.
Yeah. Yani it has a lot of things, so yeah.
So I don't know what you guys think about dating a broke man.
So with her, guys, just the woman.
Sijaisikia wanaume wamekaa chini wanasema, "I don't know you guys think about dating a broke woman."
Ah, surely.
But hata siku hizi nyinyi mmetuchenjia. I
Mi kwanza siwezi
Yeah.
cannot date
date. Mi hata
Yeah.
a woman who is
siwezi date.
Who is not
doing nothing.
Mi siwezi
working?
Yeah.
date dem a drive.
Amekaa hapo. Even if
Hatuwezi date them ana drive.
Ha drive.
Her drive.
Hata sisi hatuwezi.
oh, Masha.
It is okay. What a challenge to give us women, because
Yeah.
Yeah.
it's something we can do.
Yeah.
Yeah, hata sisi.
It is very okay.
Before we come to marriage, we'll make sure we have cars and we are driving.
Yeah. Before I come to your marriage.
What a good idea.
Yeah.
Yes.
Even me got bills to pay, yo.
Anyway, guys, we move on. Now tell us what you think about that story.
Yeah. Yeah, true, yeah.
Nana, give us the
So guys, eh? Nani buy gari, buy gari, eh? Buy gari mpaka hey, guy, yeah, buy gari mpaka madu.
Madui. Madui washangae.
Yani our own content creator Kendi Q buy new Mercedes Benz E250, Ama ni 250.
But
254.
Ni 250 ama ndio gani? Oh my lord, eh? And hey, Nani buy gari Mercedes.
It is not just a vehicle. Mercedes.
I heard the car is worth 5 million Kenyan shillings.
Mercedes.
Eh, umesema wewe wasichana kama
Ndio hao my type.
Ngoja. E250 inamaanishanga?
E250.
Mi hata sijui.
Model ya 2500 cc.
Sasa hiyo model ndio.
Sasa hiyo ndio kumaanisha?
In capacity ya engine. 2250 ni
So hiyo ni noma juu
So ni noma.
2500 cc.
she was really emphasizing on E250.
Yeah.
Sasa ni kumaanisha hiyo ni noma.
Yeah, they were zooming the back of the
Kuna
Yeah.
E250. Yeah? They are zooming around there. You're like, hey, wewe bado unang'ang'ana na Uber za wenyewe watu waelewe.
What's wrong?
Mercedes ni nini model ya gari. E250 ni make. Nashika. Ni kama uniambie iPhone 15 Pro Max.
So ni e-guide eh. Oh.
Oh.
Ni iPhone si ni mingi, but kuna 15 Pro, kuna
So ni Mercedes.
So hii ni noma sana juu iPhone 11 si noma.
E2.
So iPhone 15 Pro Max.
So hii ni latest model ama
Kuna iPhone 15, asi latest, but iko class ya E
iko around hapo.
Yeah.
class E250.
250. Kumaanisha hiyo gari ni expensive
But
Yeah, 5 million.
even for maintenance.
It's 5 million cash.
inategemeanga na specs, inaweza kuwa iko na sunroof, haina sunroof. Inaweza, yani kuna
Hey, na gari
Iko na tu vitu tu vitu, but
inategemea iko na tu vitu tu.
kanaka.
E250 ndio nilikuwa nataka kuunderstand what did they say.
Eh? Hii gari inakaa fit yani.
Ati GLE, GLE inamaanisha nini kwa gari?
I know what is happening.
GLE sijui.
Kitu kama hiyo, I don't know.
Yeah. Anyway.
Anyway guys, it is good to have a car.
Ni kama kuna Range Rover Sport, kuna Range Rover Vogue.
So,
Vogue ndio latest ya Sport.
okay.
Kuna E250, kuna E300, kuna E1 C180.
Mi nipeni tu kademio.
Ah, wewe.
Hizo vitu mnaniambia acheni nazo.
Hebu kwanza jua kuendesha baiskeli. Watu wananunua gari za 5 10 million.
Unajua? And now, you know Kendi Christine, they were friends with Ajib Gathoni, and you know what happened?
Eh? Yeah. Yeah.
They went their separate ways. And can you imagine some fans?
True.
You know, last week, ama last week but one, hapo tu, Ajib launched a new boyfriend, and we know what happened between Kendi Christine and Ajib.
Yeah. Yeah. And Ajib, yeah.
Kendi Christine alinyakua. Alipokonya boyfriend ya wenyewe.
Yeah.
Alimteka nyara.
Alimpokonya, ukiweka boyfriend yako vibaya, yako vibaya, sha.
Ukiweka mali yako vibaya, tunachukua.
Kitaraka.
Yeah.
So they were saying, no, netizens, they love creating a drift hata kama hakuna.
Yeah.
Ati oh, Ajib Gathoni launched a man and now Kendi Christine, now sasa ni fans wa Kendi versus wa Ajib.
Yeah, true.
Kendi Christine has pulled a car on us, ati who does it better?
Yeah, I know.
Like guys, relax.
Wengine, oh, Kendi Christine is here
Yali launch boyfriend wa 5M.
Ati ali
busy pulling a car. Huyu naye ana launch sijui two piece YouTube.
ati ali
Oh my goodness.
Launch boyfriend wa 5
why are they,
I know.
million.
People are just, and even Ajib is not
mbona wana create your drift?
Do
there.
Ajib, I know her own business.
She's even minding her own business.
you know funny thing?
Huh?
These people are these hawa wasanii hawanaga hizo story.
The beef.
Yeah.
Fans ndo wana
Fans ndo wanaletanga
Yeah.
create your drift.
kitu ikae kubwa.
You'll keep fighting. You even 1 million you don't have, you don't know where you'll get it.
Yeah.
You're just there, pacha, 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 pacha.
Yeah.
Ushaipanda Mercedes E250.
With what? Yes. Yes.
Yeah.
Ushai?
Yes.
Yeah, hata kama ikuwa yangu.
Ile siku utapanda tena unishow.
Oh my Lord. Guys, hey.
So buy gari.
Nani buy gari?
And then they were saying, sasa hapa ndio conversation inakuja, ati karma is no longer a bitch.
Kabisa.
Is it true? Because ati yani inakuangaje ile ukinifanyia hivi kesho ni wewe. They were waiting for Kendi Christine not to have achievements.
Yeah. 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 Like even people even, yeah, people are even waiting for her to be left, the man to cheat or something, but things are just going too smoothly.
Because of stealing the boyfriend. For her downfall. Yeah. Uh-huh. Hiyo nayo is a matter of time.
Kwa hivyo siri ya kununua Benz ni unyang'anywe boy.
Yeah, even by the way, he was interviewed on a radio station through a call, and he was asked about the car, how much is it? And he was there thanking Josh Wonder, a man of his life, for being in his, oh my God, my manhood, please come to me, my papa.
Uh-huh.
Yeah, sio wewe.
So wait.
So is it true kama it's no longer a bitch?
Eh?
Ukileta hizi stories mbili, Kendi is stealing the boyfriend, her being successful, their relationship thriving.
I know. I know. Eh? Maybe the boyfriend was not meant for a jeep.
You know hii movie si hii nini, si soap opera.
Siri ni
So
Yeah.
kukoseana.
soap opera zinatudanganyanga ati this one mwenye anaibanga main character, eh?
Kabisa. Ati sasa mwenye umeibia. By the way, hata tuseme tu kweli.
Anaendanga anahangaika. Eh?
Huyo mwana huyu Kendi hakumuibia.
Ni destiny.
Ni ya.
Ajib was the destiny helper to bring Ajib.
Yeah. Yeah. Wewe uliwaleta. Unaona venye kitambo video hao wanakula?
I love your thinking.
Yeah, true.
Yeah. Now me, I keep saying that statement.
So kabisa.
So in short alikuwa anamtengenezea bwana.
Yeah. Yeah.
Yeah, it was meant for Ajib atumike, for these two people to meet.
Yeah. Some, yeah. To meet.
It was meant for Jiba to meet.
Yeah.
Na God, eh?
Chombo.
God alisema wewe Ajib utakuja upatanishe Christine na bwana
Yeye ndio chombo cha mapenzi.
Yeah.
yake.
Na alafu mimi nikupee Benz.
Mm. I know.
And then you Christine ako chosen, everyone is chosen for a good life in their own way.
Mm. Mm. Yeah, true. Mm.
Ajib amechuziwa yake peke yake in her own way, na pia Christine, that's why everything now turns out that way.
Mm. Mm.
Nyinyi mnagoja kama i behave.
I know.
And I know kuna kitu wanategeanga ile siku wenye ati Josh atamka aseme we are no longer, this is a joint statement.
Ati sijui nini itendeke. Kabisa. Yeah. Ati oh anani cheat. Yeah, true.
I don't know.
It cannot happen, guys.
The way that si movie, it is not movie.
Unless God, yeah. Hizi mwache kufanya hao ati umeenda umeondoka Kaprian Kachopra ameenda hivi pa akaenda.
Si soap opera. Ati sijui Alejandro.
Uh-uh. Huku si Alejandro.
Kuna reality na kuna vitu vile zinafaa zikue.
Yeah. Yeah, true. So.
Hivi sasa zinafaa zikue hivi. And let's even focus on the fact that she's just how many years old?
Mm. She's 20?
And she's driving the Benz, and that's a very good
Mm.
20.
Wait, 20, 25, 24.
inspiring thing. Apple. Yeah.
Yeah.
Can you imagine at 24 huyo msichana So unafaa unaangalia hiyo story from that angle.
You can afford a car of 5 million. Yeah.
Wacha kufocus on a lot of negativity.
Unaanza kusave. Yeah, by the way, ukisikia msichana wewe uko 30 na uko hapo umeingia kwa acha kujiuliza nafanya nini huku, nataka kucomment kwa nini?
And ni nini Christine anafanya?
Yeah, anza kusave.
Sifanyi. Even Christine had to come and defend and say, I used my content creation.
Yeah.
Nani najisikia because this is my content creation money.
Yeah. Yeah, this girl, by the way, this girl anajituma sana.
Finally, anajitumanga, she doesn't sleep.
Every Sunday she's in Habanos.
Hapanos, sijui ame-influence nini.
Kuvunja mganga, oh, amapiano. Woo!
Yani she anajituma.
Guy, like, yani, hiyo amapiano inakuanga Habanos on Sunday, you cannot, like, you know.
Yeah.
Aje
Huyu msichana wacha anunue
Hey.
ameenda kufanya nini?
gari.
Yeah. Sijui nini?
Eh?
Eh?
So if anything, guys, let's focus on the fact that if she can do it, what's stopping you?
Hey. Yeah. Yeah. You can also do it. Stop joining comment section to talk negativity.
Start. Wacha kuenda comment section to just feel bad and to inject where and the girl is just driving and anajaza full tank anaenda.
Yeah. Yeah. Kabisa. Ndio hiyo wimbo.
And as for you men,
Sipande Obamina just the full tank. Ndio hiyo. Hmm? Sasa ndio hiyo, eh?
na confirm.
Eh, eh. Sipande Obamina.
Eh?
Hey, hey, my Lord.
Wewe unasemaje kwa hiyo story?
Aki Mungu ukiwabariki wengine.
Kama mtu anakuletea destiny, unaachana na yeye akae hapo.
But this sometimes when you have a man in your life, things go very there are some men, they're just blessings.
Yeah, bring blessings to your life.
Even me, I'll say, as much as people are talking, when Josh was in Ajib's life, he was such a blessing, by the way.
Yeah.
Blessing. Unaona venye he's a blessing.
Hey, Josh ndio siri.
That man is a blessing. And I love the way Kendi acknowledged that he's in his life. Unajua kuna watu wengine, unajua sometimes when you get a man, things just go smoothly. More than when you are alone. So maybe this man was not for this and he was meant for this. So me, I just say, Josh, wewe, at least you are, at least the woman can see. And even me, I know that man is a blessing. Juu hata akiwa kwa life ya Ajib, nilikuwa mnaona venye kulikuwa sawa, the image, the nini, and then he came out, now he's in. So he's a blessing.
So yeah.
Yeah, and I love the way Kendi acknowledged him even in public. And yeah, so congratulations so much, Kendi Q.
Hey, she was happy.
I know.
Amecreate a deep page. Yani I was even feeling her happiness.
Yeah. Learn to show people your blessings. Yeah, wengine huku mmenunua mashamba, makazi zinaanguka, zinapanda, zinaanguka, at we don't know.
Yeah, it is munaficha. Yeah.
So yeah, I love the way, yeah.
Learn to share good things. Yeah.
Share by the way, share.
It's a good thing because kwanza mimi she has inspired me.
Yeah.
I know I'm the next one.
Yeah. Yeah. Amina, I know I'm the next one
Where have you been inspired?
Amen.
too.
Have you been inspired?
Yeah, we capture the blessings.
Ai, 25 ana kona Benz nini?
I know.
Ama uko tu hapo kwa destiny.
Huh?
Hiyo story ya destiny naona ume.
Broke men, eh? Bado nataka tukujue nao. Eh? Kwa hiyo rende.
What's with this girl with the broke men?
Hiyo story zikishika ta, wewe umezilike up.
What's up with you?
Lakini za gari anakunja mikono.
Eh? Hataki, anajieka kando. Hmm?
Kwa hivyo hata mimi
By the way, me I love the way tunasema Kendi Q unaona by the way inasemangwa ukiona jirani mambo yake yanaenda sambamba. Hmm?
Inamaanisha ndio next.
Just jua Mungu ako hapo karibu.
Hapo around.
So God is in Kenya and he has already done
ukiona mwenzako ananyolewa.
Kwa hiyo age ya 20s to what?
it for Kendi Q. Yeah. Yeah, true. And he has already done it for Kendi Q.
Tunaendesha magari. Yeah.
Just be happy for Kendi Q and you'll see your car next on you.
Focus on that. She has a car. Me, I love the way she's flossing it.
Yeah. So God is around. God is in Kenya and we are also going to buy our cars.
And Kendi Q.
Sawa sawa?
Eh?
Amen.
Yeah.
Amina.
We are so proud of you. We are a happy, happy people for you.
Yeah, true. Mm.
You showed us you red.
And she was even wearing red when she launched the car.
Yeah, like girls that are winning.
Ah, I think God is speaking to us.
Yeah, kumbe ametu prepare.
We are the next ones. Amina! Amina!
We have the dresses.
Ulikuja kwa show na blue.
Bado E250.
Hey! Yeah.
Eh? The dresses are here.
God is talking to us, by the way. You see, she even launched the car in red. And us, we are the next.
Yeah.
Amina, when na blue yako, endelea utende.
Imagine umekaa hivi unajua umeshikilia 5 million.
Uh-huh.
Yeah.
Imagine.
And maintaining that car is not a joke.
It's not a for services.
Fueling. So you're doing what?
Sijui nini.
Making sure it is in check.
Hey. Oh my Lord.
That girl is worth a lot.
Kidogo kidogo, I don't like this color. I have to paint it. Sha.
Imagine.
Hey.
Hey, I want to cover up.
I need to wrap this car in purple.
Yeah.
With in purple.
Yeah?
Yeah. Kwanza in the purple, she will wrap it.
Hey, yeah. Yeah, I know.
Because purple is her thing.
I know.
Ah, na nimeguess.
Pink.
Ah, umeguess?
Yeah. Yeah,
Nimeguess.
Yeah, purple is her thing.
she can, yeah.
So let's move on to the next story.
So, yeah.
And guys, let's be happy for Kendi and let's know and focus on that positive thing.
Yeah, let's learn to be happy for others.
Ameweka hapo tuko inspired and to know that if she can do it, you can do it.
Mm. Mm. Yeah. And we are next.
And to know the power of content creation. I love the fact alipia credit content creation.
Mm.
Unajua watu wana mtu amevaa vitu hapa mnaona ni ujinga.
True. Eh? I know.
Ukiangalia mali Kendi alianzia na saa hii, it's a journey.
True. Yeah, this girl, she used to dance. She, hey, yeah.
Yeah. So respect to content. Content creation inakupia 5M.
Yeah. Yeah, true.
Unanunua gari.
Yeah. Na hata kosa ya mafuta.
Ha, mad respect.
Don't joke.
Huh?
Don't joke. So anza chukua simu uanze kujirecord. Anyway, moving on to sad, sad, sad.
Yeah, kabisa.
This one is a little bit sad. Our very own comedian Tom Daktari lost his TikTok account to hackers. Imagine, with 1.9 million followers, it was hacked. Imagine the main TikTok account.
Sijai get point like huwa akiwa aje.
Even me, I had been hacked.
Ulitumiwa link.
Yeah.
Bas.
And then you can accept.
Yeah. Na nilitumiwa email.
Chua.
Mm.
I had applied for a blue tick. Nikatuma email. Nikatuma wakatumia email. Oh, you blue tick verification at blue tick.
Wa.
Blue tick verification has been approved. Kindly just at this form. So because I had applied on TikTok mimi originally, nikasema finally they have remembered me. And they had put a, kwa hiyo email walikuwa wameweka hapo kwa profile walikuwa wameweka picha ya TikTok. Me, I just knew this is TikTok's nini contacting me.
Mm.
So me I pressed nini, wakaniambia sasa sio form nikishajaza kuna mahali nakwambia confirm this is you, weke saa password and all.
Mm. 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 Mm.
Kuweka password ikakataa, then wakaniambia I have to change the password. Kumbe they are ni mimi wanani prompt, yeah.
Conning you.
So juu nikiweka code hapo penye nikea code, I don't know what happened, so account inakuwa yao na hiyo password mpya nimeweka. So account sure,
Yeah. Oh my God.
but I managed to get it back because immediately nilijua hivyo, I started texting TikTok ni nini, constantly texting, a lot of emails, a lot of everything.
Mm-hmm. Mm.
Usiku mzima, mchana mzima nilipatwa na stress because nilikuwa naenda kusign contract ya job hiyo that morning.
I know. Mm.
Kesho ndo naenda morning, sasa imehakiwa leo. Na ninaenda juu ya hiyo TikTok account ndo nipate kazi. Nilikuwa nasikia kuchizi.
Mm. I know.
But God is so faithful, it ikakuja, ika come back.
Yeah.
So this one for Tom Daktari, I don't know, Jesus.
Oh my God. Eh?
Itarudi tu.
Hii ya Masha ya 1 million, ukiamka siku moja, upate imeyumba yumba ime psh, it is gone.
Siwezi hata amka hiyo siku. Mi hata links.
You just go back to sleep.
Mi I don't click links.
Huh?
Na social
Me by the I don't like.
Even if it's your friend mwenye amekutumia, even if it's me na nikutumia link, don't click on it.
Hmm? Yeah. Mm.
media zangu zote zinakuwaga locked.
Sindio? Even someone can fake it.
You can lock, hata huyu si yako haja lock. I'm a lock.
Si hivyo hizo story ya kutumiwa links sijui nini. Mimi kama mi nayo link uongo.
Mm. Yeah, sometimes I better be busy.
Yeah, by the way, it's good to lock the apps.
Najua unaweza kuwa na unipe simu yako.
Ukweli?
Ni si nimeenda nimekaa nayo pale na log out, nasema forgot password.
Mm. Mm.
Sitaambiwa hii prompt, si prompt itatumwa tu kwa hii simu na change password.
Yeah.
Oh,
Kila kitu naenda na login kwa simu ingine, nasema log out of all other devices.
Yeah.
Si imeenda hivyo.
Yeah. But they heri kulock hata apps.
I know.
Mimi mi apps zangu hata settings siwezi ingia.
Ama you freeze them.
Freeze.
Hata settings ya simu yangu.
Yeah,
Una freeze aje?
you freeze kwa hiyo freezing app, then when you, no one has when you are you when you don't have your phone safe, you freeze the other apps like TikTok, una freeze such that unaweza access peke yako.
Juu sasa wewe unaniomba simu yangu unaingia TikTok kufanya. Tuingie kwa yako.
And you know the enemy is just usually there.
Yeah, very close, very close by the way.
Yeah.
Unachukua simu unaenda TikTok, Instagram kudusu.
That's the enemy.
Uko na Instagram kwa simu yako. So enda uone huko. Wapi?
So akiwalai, this is so bad.
It is so sad.
That account is, and it can be something he has built from 2020s. I know,
2020 ama 2020.
1.9.
How many years?
I know.
Mtu tu anakuja na kuhakia hivi.
Yaani watu 1.9.
And you know, starting zero is very hard, by the way. Starting zero, you will always, eh?
Hata uzuri huyu ni Tom Daktari atasema tu and then people will follow.
Eh?
Hata kama sio wengi hivyo, with time ata manage to gather this nini juu anajulikana.
Mm.
But imagine How hard it is.
Where?
Even the original content zenye ameka up, iko na memories mingi zake.
Unajua iko na hadi adverts za clients.
This is him. Iko na advice ya client, iko na video yake ya kwanza yenye aliomoka nayo. You know, this is just an investment. It's your life journey.
Yeah.
Then mtu anakupokonya hivyo.
Memories, good.
Yeah.
Oh my God, it's a lot.
So I know he will get it back.
Yeah. Yeah.
Because after all, this is Tom Daktari. And I know he will do everything possible to get it back. And here at Bobo Actress, we are saying we are sorry. And may you get your account back.
Like, it's so bad.
Yeah. It's so bad to lose account.
Thieves, mshinde.
Lakini mbona uhack account ya mtu?
Guys, be careful. Msifinye links.
Yeah.
Ukitumia link hata na rafiki yako, usifinye.
Yeah, don't.
Don't press on any links.
Mm.
Don't ukipromptiwa codes. Ile yenye sijui kanisa, wachana na codes.
Mm-hmm.
Assume any code, wachana nazo, wachana na kila kitu.
Yeah, true. Yeah.
You just focus kufinyanga WhatsApp, unaingia unatoka wapi.
Mm.
Don't do things. Okay, let's move on.
Anyway.
On to other stories, our forex trader Kenyan Prince.
Mm-hmm.
Stephanie, Kenyan Prince girlfriend, is now pregnant after they got back together 2 weeks ago.
Hey, we were just saying last week about
Hey!
They announced.
the car.
Mnakimbiza syllabus.
Ay, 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 ay.
I mean, that's why they got back together.
Mtu alikuwa anakutana nyuma ya tent. Wanafanya retirement benefits.
Hey, I cannot believe Kenyan Prince is about to be a daddy. You know, this man is a very funny guy and a very cunning man.
Imagine him as a dad. Yeah. Yeah.
Like, you can never know what is in mind, whatever he thinks.
His next move, yeah.
Eh? Oh, Kenyan Prince ni mtu siku moja ataamka ako sijui Habanos na pombe anamwaga tu.
Unaamka.
Na watu wako huko wako sober, oi, wacha.
Amke anze kusema hii kichwa si yangu.
Eh? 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 People are there sober. I can remember if Mungai's birthday party, it was hosted in Habanos. And then the MCA, oh, and the Kenyan Prince attended. And the MCA kept saying, oh, Kenyan Prince, amka tumwage pombe. And he was like, hey, yeah, yeah.
Yani that is what he is known for.
Because this man is a very, you don't know.
And this is the same woman alikuwa anaita Kinembe. Was it Kinembe?
Oh, she's the one. So, this man, I don't understand.
Guys, ama siri ni kuitana hivyo.
Anakimbiza syllabus.
Where?
Kama utaniita hivyo ama ni
But huyu msichana, by the way, you know, Kenyan Prince is a man.
Ama kuna kitu ilibako.
When I knew him, as he was trending, he used to be like, unakwanga tu joker, huyu ni mwanaume hata anikaa ni mtu tu wa kucheza madem. Me, I never knew that Kenyan Prince can settle. By the way, a man, you can change a man.
You can change a man.
And Steph, you have changed this man. Hadi sahi ananunua mpo. Unajua Kenyan Prince anakanga ule conman, mwizi atakukula na atoroke.
Don't care. Tena kaka.
But hey, wewe ulimwekaje? Wewe amemweka viganjani mwake gari, mimba hadi unapewa.
Ah, yeah.
Yani kwani
Alimwambia usijaribu
Guys,
hauogopi?
kutoa.
Mimi hata nisikie Kenyan uko na mimba ya pesa, eh?
Kenyan Prince
I collapse. Juu wewe sasa nimetoa wapi?
unamhurumia, umeamua risking your life.
Eh? Wewe acha kumhurumia, unaona tu huyu atasema uko na mimba. He, umetoa wapi? Hey, that man.
Anakaa con man.
Eh? Anakanga con man, anaweza sema mimi hata siwezi peana mimba, nilitolea.
Why? Kwa nini? Bedhe ukuwa weird.
Eh? Anakanga anaweza kwambia hizo vitu nilienda nikangolewa.
Mimba, mimi ni virgin. Anaweza kwambia I am not fertile.
Hizo vitu nilingolewa. Umetoa wapi? Eh?
By the way.
Na wenye anakanga, mimi ni Huyu mwanaume anakuanga very funny.
Na ndio anaweza mka anakuambia hivyo. Haijalishi uko how many months old, anaweza mkata mwezi ya 6.
I know. Yeah. Yeah?
Nilitolewa
Akwambie,
Huh?
2019.
Huh?
nakwambie umekuwa ukinibeba ufala.
True, mimi nilitoa hizo vitu.
Do you know me?
Sina mayai, mimi nilitoa zote, walinikata. Huyu ni mwanaume analala siku moja, kesho kichwa yote haina nywele. Ukiamka kwa hey, we hana kichwa, hana nywele.
Ameamka ametoa meno.
Yani, By the way, this man is good at shocking.
Anaongea Stephanie.
He's
Sasa Zevani, mbona unafika mimba? Sasa hizi ni gani?
Kwani
Ati
Kwani haogopi?
ushaikosa meno unaongea hivyo?
hujaiona meno zake real?
Ananga meno?
Jana hii amevaa ya sini inaitangwa veneers.
Ananga meno?
Iko spaced.
Wa jamani.
Hebu angalia hapo Kenyan Prince original teeth.
Watu wacha. Huyu mwanaume aki. By the way, aki, like me hata sijui venye wana, please guys, order, order. Order in Bobo Actress Show. Order.
Huyu hawezi.
Eh? Huyu ni mwanaume anashangaza sana by the way.
Unajua ni yote, huyu hata hawezi kwama meno, nyama ni.
Anyway.
Hapo acha kunichekesha.
Eh? Kenyan
Hujaona
Mbona una
Prince is a
meno zake original?
sijai, mimi I know Kenyan Prince na venye yako saa hii simjui ati
very weird man for real.
Yeah.
sijui.
Hiyo ya kita, mtu yani you are pouring alcohol na wale watu wako sober kwa hiyo club. People are just looking at you. Oh, si hata mnipe shot. But hii ni ya kumwaga.
Na si tu pombe Hennessy.
Eh? I know. Hii ni ya kumwaga. Hii niko sober mbaya. Tosomo. Anaweza kuslap na anaimwaga kwa floor. Eh? Surely. Eh? Na hapo saizo mko, hey, na zimeshuka.
Guys.
Zimeshuka sana. Ukiangalia jirani, hey, Hennessy chini.
Ndio hizi.
Guy.
Si ndio hizi?
Aki, now that I know
Huh?
Si nimekwambia ni dhadha.
Aki pesa ni mzuri.
hizi ladha, lakini
Huh?
hii director uweke hii video. Hebu download ndio watumiwe.
So yeah.
Anyway,
Any congratulations.
Umeziona?
Maybe akikuwa baba ata
Si nimekwambia
atakuwa very
change.
nyama
better version of him.
Yeah, and
haiwezi kwama hapa.
Maybe we are yet to see even the good version of him.
he'll change.
Yenye ina vituko, the father side.
Kabisa. Yeah.
Yeah?
Juu Kenyan Prince wa ametutraumatize thoroughly. Hata walevi kwa maklabu wamekuwa traumatized, unaomba shot na inamwagwa.
Ametustua.
Anyway, congratulations to Kenya Yenges and Stephanie.
Anyway, guys, congratulations to them. And can you, as soon as right now, start the princess family?
Yeah. Hey, nakwambia sijui wewe wacha sijui nitakuwa.
Uko YouTube.
Kenyan Prince by the way
Muanze.
Kenyan Prince buys a new Mercedes for his son or daughter.
kuna siku anaitangwa je mse fani fani anaitangwa je alienda kwake kumtembelea. Akaambia Kenyan Prince aanze YouTube, Kenyan Prince akaanza kujifanya ataanza but hajaanza, plus dem yake she's not into yeah, hapendi kamera sana.
Social media. Oh.
Yeah. So anyway, congratulations to them. He, sijui wataikana kwa billboard.
Utasikia zile za Nairobi gossip.
Yani
Nairobi gossip.
Pressure inaweza kuwa hapo.
pressure that is coming. He?
The pressure is coming.
Nairobi gossip. Kenyan Prince buys a new Mercedes for his newborn child.
Baby. Ni ukweli.
Huyu anaweza.
Yeah, ni ukweli.
He?
Yeah.
Kenyan Prince.
Kama kuna mtu tushikana headlines, ni huyu msee.
I know. Aya, na anastwanga tu pap, atakangi kujua kama atamaliza pesa hapo.
Anyway, guys. Yeah.
Yeah.
Congratulations to you and your family, and we wish you a smooth pregnancy, guys.
Hmm?
Let's move on to the next story.
Anyway, guys, as we move on to the next stories, tunaongelelea hapo mambo ya ndoa. So, there's this during the week, it has been said that Dibul was thoroughly knocked down, eh? But Dorea has come, Dorea Chege amesema dismisses the rumors of beating Dibul, DJ Dibul, ati anapigwa kwani amefungwa mikono. Yani
Okay. Hii story ni funny,
kwa kina ndoa, eh?
Na hizi stories
but
Ndoa ina baba wa mafala.
ziutoka.
kuna mtu alikuwa amefanya anonymous, ile nini, anonymous message. Then kuna mtu akaandika ati DJ Dibul was beaten by Dorea. That's why hakuenda Visport and that's why he was wearing a mask.
By the way, oh.
Hakuenda alicancel show yake ya Visport and that's why he was wearing a mask. Sasa jamani, mtu anaweza kuwa hadi ni homa ako nayo, ana ametokea ile nini, so
Surely. I know. By the way, but unaonanga venye Dorea nakanga?
Unaweza teleza kwa bafu ugongwe hapa.
Dorea, yeah, ujende na mask
I know.
Unaweza
Ama tu waanguke.
ucancel show.
kuwa umelala bibi akigeuka na ngumi kugonge.
Kwanza now the one who was sending the anonymous akasema hubby, the husband to the now woman, is the friend to Dibul.
I know. Surely.
So Dibul aliambia the husband. Yeah, so you see, you guys, and mimi
Aki, it's funny by the way. But Dibul anakanga anaweza gonga nani Dorea anakanga anaweza gonga Dibul.
anaweza
Anakaanga anaweza, but wacha niwaambie guys, hata kale kama mwanaume mbili kimo anaweza kuinua, hakuna mwanaume ananga nguvu.
wanaume wako na nguvu.
Wanaweza kupiga ukidhani ati unaenda kumgonga.
Sasa unagongwa aje?
Ai, wacheni rumors surely.
Unaenda V-Sport.
Hata I like the way venye nani Dorea ameaddress issue.
Huh? Surely.
Anagongwa kwani yeye ni ana
Hana mikono.
Unaenda V-Sport.
mkono?
D.
Eh?
Kwani anagongwa aje hata yeye?
Unaenda V-Sport.
Huh?
D.
Huh?
Zoli D.
Ati mafans wakaenda wakaambia Dibul ati hebu weka purple profile.
Ati Dibul.
You know guys, women are in solidarity and standing against, GBV.
Aki, I know. Eh? Ekelea hiyo purple profile unahitaji.
Ati hebu ati Dibul join in the trend, ati unahitaji, you are not okay. And then kuna profile nani Dorea akaeka akasema, hey, natafuta mtu anifunze taekwondo. Comment ati ndio tugonge Dibul wetu tena. And she didn't even mean it.
Oh my Lord, I know. She was just joking or just making, yeah.
Alisema tu making fun out of the situation. Yeah. Ati ndio tugonge Dibul wetu tena.
Guys, guys mko serious huko nje.
Na what
Yaani kitu kidogo pa mshaanzia.
Ni ukweli.
if it's true?
What if it's true? GBV, it is so bad.
Purple DP should,
We condemn any kind of any assault against women and men and children.
yeah.
Don't beat us back.
Wewe ukifika mahali unataka kuchapana na watu, enda huko ukachapana na Al-Shabaab, enda KDF, enda training.
By the way, kwa jeshi.
Yeah, enda kwa jeshi huko, watu huko, enda reso, enda boxing huko. Wacha mambo ya kuchapa mwenzako. If it's true, any form of that kind of thing, we condemn and we don't, and we don't,
Hatutaki.
Mtoto analilia nini?
we don't.
Mtoto analilia jeshi. Muone ataona mwenyewe. Ai, wenye wanataka kwa majeshi.
Mwende ku practice your jeshi skills with another person's son, it is so wrong.
I know. By the way, true.
Eh? Na wenye anakuja na hii rumors, it is so wrong to try and come up with such a rumor.
Surely.
Ili, do you know, ilienda kama wildfire.
Yeah. I know.
Rrrr.
Kila mtu amepigwa, nani
Kila amepigwa.
Hii
amepigwa? Iko wapi video?
And TikTok, they were even making videos.
Eh?
Kuna mtu ana address your issue.
I know. Aki, by the way, for real Kenyans, we are idle.
And that's when you, and then what hivyo, that's when you know Unajua it's during the worst thing, unajua hapo ndo niliona ma real fans wa Dibul.
We are idling. Hmm? Mm.
Unapigaje Dibul? Wa Dorea na wao.
I know.
Dorea sijui nini.
Unaona, by the me, I learned that when couples are together, especially these are people who do YouTube most of the time, they have a YouTube channel, and kila time when they tend like it's like separating, you find that your wife has people, you also have people.
Eh? Eh. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Now your people are fighting for you.
They can against, yeah, kila mtu
They are fighting your battle.
Hadi nyinyi
anasimama na wake.
Yeah.
wenyewe mnakaanga kando
Huh? What is
Mnakaa
mnasema eh?
happening?
mnaondokea kwanza.
Huh? Unatuchapia, ukiingia comment section unaweza share, unaweza I know.
Wewe tunaenda tugongea Dibul. Kama umechoka na Dibul wachana na yeye, naye wa Dorea, Anagongwa yeye ni mtoto, Eh?
Surely, eh?
Kwani yeye hawezi pigana?
Hana mikono.
Wacha agongwe.
Pasua hata next time vunja mapua.
Yaani mnashangaa we are championing for gender based violence.
I know.
Hiyo hatutaki.
Huh? Yani na watu wana comment wote Purples DP.
Na Yeah. Na ndio wanaongea mambo ya violence.
Watu ndio eh?
Na papo DP zimejaa.
Ndio wanang'ang'ana huko na
Unajua guys, those people who don't know, the social media fraternity, the digital, content creation and everything, everyone wameweka, if not everyone, wameweka their profile into purple championing for the end of GBV, end of gender-based violence against women.
Yeah. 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 Yeah, especially yeah, South Africa, yeah, against, it has been brought by South Africans.
Yeah, imetokea South Africa.
Yeah.
So you can see in solidarity to us fighting that, then it has to happen to our home.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
It is not okay.
Eh? Surely, yeah.
Also, I love the fact that DJ Dibul and Dorea, they came out to address that issue. Hawakuacha hivyo, they affirmed each other of their love pale kwa social media, ndio wambea mkae kando.
Yeah. Mm. I know.
And keep off people marriages.
Yani watu tunatafutanga tu karibu ndoa za watu surely.
Wacha kutafutilia tu kitu yenye haiko. Ndio kukuwe na kitu.
Eh, mtu anaenda
Unajua
No way.
hadi ana zoom. Mtu
mtu anaweza sema hizo rumors mwanze kukosana hadi kwa nyumba.
eh.
Wewe nikakuchapa unaweza fanya? Mimi naweza kuchapa.
Aje.
Eh, hakuna mwanaume unaweza piga. Kwani ana mikono?
Aje.
Kwa nini unataka kunichapa sahi?
Unless kama ni gentleman. Sasa utashinda hapo. Ah, wewe, wewe. Sasa hiyo ni kumchapa.
Oh, but wazungu wanachapangwa tu tu tu.
Eh?
Anamshika tu hivi. Stop it Maria.
Ah, mwa.
Stop it Maria. You're bad.
Eh.
What's wrong, baby?
Eh, ati mwa.
Stop slapping me, yo.
Huku Kenya pa mwiko TV itavunjika.
Anakashika hivi. Anakapeleka bedroom, anakafunga. Sha.
Eh.
Until your senses come back, you won't get out of there.
Eh. In Kenya it is
I don't wanna hit you.
Yeah.
different. Eh?
I don't wanna hit you.
Miko, vijiko zitafly kutoka jikoni, mavyombo, maji, masufuria, television, dispenser zote zita
Take care.
I don't wanna hit you, Nana. I don't wanna hit you.
Yeah.
Eh, where you don't wanna
So Dibul and Dorea, we wish you nothing but a happy marriage and continue believing in each other and don't even allow any chance of GBV in your family.
Okay. Mm. Yeah. Yeah, tumekataa mambo ya mandoa, tumechoka.
We are looking forward to such a marriage and a beautiful family. If anything else, it's okay.
Yeah, true.
But GBV, no way.
Yeah.
No way. Hizo hatutaki kusikia kwa hiyo ndoa.
Haigwezi.
Hatutaki.
Wachana nayo.
Hatutaki. And in that regard, we move on to our next story. In that regard of love. Do you know being in love, and trying to impress your lady could get you in trouble after a local man in Kilimani confronts a boyfriend who picked two flowers from a nearby flower and from a nearby flower bed, and gave it to his girlfriend, accusing the couple of trespassing. And even it got serious. He called even the police because you are just walking with your girlfriend. Hapo tu sha, uko na uchune maua umpatie.
Watu wa kuchuna chuna mali ya wenyewe.
They were accused of trespassing.
What?
Eh?
You know, if it's a, you know, people plant roses for sale, like, yeah. So wewe umeenda umechuna maua. Ah, so uende uchune nyasi. Chuna nyasi.
It was this man being petty?
Oh my God.
That's
Ah,
It was not being mwenye mali, but the one who has the roses.
the topic.
He's being like, he's overreacting.
mwenye
He was petty.
He should understand roses are meant for love.
maua ni peti
Now sasa walichuna yote surely, walichuna shamba mzima.
mbili na labda ni karosi kadogo.
Hmm? And maybe even this man cannot afford the surely.
Mwenye maua ni peti.
Is you say it's petty?
I know he's a petty man for real.
Peti.
He should excuse love.
But again, he's protecting what is his. Kwa sababu maybe he does, yeah.
Yeah. A lot of work to maintain that flower bed.
And akianza kuzoea watu wachune chune, atamwambia, oh, unaona ukipita pale utachuna.
Kila unaweza chuna unapea mpoa.
Ah, ni Valentine twende nikuonyesha mali nachunanga.
Yeah, Valentine kuna base.
Eh, utapata wamechuna zote wamemaliza.
Hatuta unanunua hapo maua. Kuna base unapitanga tu hivi
Eh? You will
Na
una pluck.
find they have plucked all your flowers, eh? So pia it's being petty, and again he's protecting what is his.
unanyima aje watu maua we na wewe? Ah.
Yeah.
Yeah, the man is okay. Me, the conversation was around his being petty.
Yeah, he's okay by the way.
Like, is he being petty?
Yeah, people, he's not by because huyu siku ingine ataenda, ataona, atakwenda anapitisha mpua wake hiyo njia cha anachuna.
It is. Kila mtu ana pluck.
Eh?
Na unajua hajaziweka hapo for hiyo purpose.
Eh? I know.
Hizo maua ziko na purpose yake.
Birthday ya mpoa ikuje. Eh? Birthday ya mpoa ikikuja tena wapite.
Eh?
Oh, aende achune.
And then, yeah.
Sasa ule anaenda hasara. So again it's not so. Yeah.
You, if you are the man of their own flower bed, what would you do?
Acha achune nyasi. No.
Hakuna.
Eh?
Huyo jamaa kona ni kama aliachwa.
Eh.
Huyu jamaa wa maua.
Ni kama hata yeye alikuwa anachuna tu hapo lakini akawachwa.
You To be a rose farmer, you have to be.
Akaona kumbe ni hizi. Na unakuja unachuna.
Masha. Unaweza pata huyo mtu ako na, hebu we have to, huyo mtu ako na familia na ndoa.
You know, there was a time I was with my boyfriend.
Maua mbili ndani.
Unajua umesema hiyo topic nikasikia. And now when we were going to the Uber, so me I had my own Uber. Si ilikuwa imekuja.
Kumbe we iko na bwana. Kumbe nina bwana.
Kumbe iko na bwana.
Kumbe venye si tuna what?
Now listen to the story. Ni vile umesema hiyo topic and now I have to remember.
Hey, Masha, the show has come to an end due to marriage
Wait.
It's official, Bobo
issues.
Wait.
actress has a man.
It's official.
Nawapea story. So mi nikaenda kwa my Uber and then now my boyfriend alikuwa kwa Uber yake.
Story. Walipanda Uber.
But now because we were giggling there and kissing kissing hapo, ni kama this Uber guy alisikia wivu of now the Uber guy where they were taking my boyfriend. Alienda anataka kuingia kwa gari, akaambiwa sijui nini. Huyo mtoto akamletea hasira na akamwacha hapo. I'm like, and then we were like, your reason umesema that man is feeling bad, he's single. Oh, ujinga.
Unakaa na mtu hapa amekisiwa, mdomo yako ilikisiwa lini?
Kumbe iko tu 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 nikikumbuka tu Masha tu.
No.
Ai guys, you cannot understand.
I can relate. I can relate.
Nimekiss Omondi leo asubuhi. Oh my
No.
Yaani mimi
gosh, Omondi.
Hii ni story ya ime happen I don't know how long ago.
nakaa na watu wanasikia fiti huku nje.
This is not a story for yesterday.
Huh. Oh, I thought I know.
Lakini mbona wachukue Uber separate?
Because sasa I'm living in a different place and he's living
Oh,
Ah, kwani
in a different
you are going Mombasa Road and he's going Thika Road.
mlikuwa huyu alikuwa ameenda kukula tu, alafu amtoke.
Wacha hivyo.
Huyu alikuwa anataka kulipia hiyo food.
Kwani unasema ukweli? Na unaongea ukweli kwa nini?
Huyu alikuwa anataka kulipia.
But now the Uber guy alifeel bad.
Yeah.
Now this is the same case when umeleta hiyo description, I can relate. This man ana feel vibaya. Mbona ninyi mnapendana?
Yaani nilichuna maua yangu nikawachwa.
Mbona si mimi nachuna nipe hizi maua mimi nazipanda nichunie mpoa? Mbona si mimi niko na mpoa?
Mbona wewe ukichuna uachwi, mimi nilichuna nikawachwa.
Eh?
Guys, by the way, you can find Ebu, you can yeah, it can be, but if you maybe look again, maybe this man has a family and he's in love too.
Yeah, ina happen. Frustrations left, right and center. Especially for people who don't champion for love. Huyu mtu ako na hasira na wewe unaenda kuchuna maua zake.
Ati afande, huyu amechuna maua akapea demu yake. Eh?
But guys, even if
You know, alimaccuse of trespassing. What is trespassing?
Kuingia kwa nyumba. Lakini ni mkono ilifika.
surely, but mkono ili hiyo ni mwizi. Next time atapata hapo kitu na sio yake, achukue ape mpwa wake. Uniambie kama iPhone iko kwa hiyo fence hiyo siku.
I know. Yeah.
Na niko sure ex wake anaona hiyo kitu anasema hii ni ng'ombe kweli.
Huyo mtu aachwe kama hawezi nunua maua na ideliveriwe.
Guys, unajua this man venye angehandle hii issue according to me, maybe pia aliwauliza mbona mnachuna maua au akakuwa rude or anything.
Yeah.
I don't know how the story is, but the man angeona hata aone this is a very beautiful thing.
Yeah. Maua.
I cannot believe I planted flowers here and now it is ina inspire good things. Unajua it's a good thing to see people loving each other. It's a good thing. Hata ukizipanda na zikue watu wanakuja kuzichuna and it's out of love. Isn't it a good thing? It's a good thing.
Yeah, it's a good thing.
You know? Yeah, chill we mzae.
Na mzae uliachwa tulia.
Acha watu wapendane. Let's move on to the next story.
Our very own Oga the Top Obinna after alihost Vindi. Vindi akasema ati yeah, kulifika mahali akablock mama yake juu ya story ya hey, nataka nataka. Obinna came out and said, your parents are not your responsibility. You choose to help them or not.
Yeah.
Yeah.
Guys, again, we are talking about this.
The same thing. So hii ni kitu ina happen ya watu wengi.
Yeah. Yeah, true.
This is something that's happening to a lot of many people.
Yeah, I guess African parents, they always tend to be like, we have their debt. We don't have anybody.
Yeah.
No, no, no. If you are 20, we will keep on saying you had a chance, opportunities at that time. Kwanza life was cheap.
But you chose to give birth.
Life was cheap. Hizi masaa za Kibaki, nani, elimu ya bure. You had to go even go learn something new and
Yeah.
Ulikuwa unaokota hadi pesa.
use it.
Yeah.
Wewe uliokota pesa mwisho lini?
Yeah, true. Huh? Shilingi moja ilikuwa inanunua saa hii shilingi moja ukienda kwa mtu wa duka hata anaweza kurarua vibaya.
Sasa unaweza okota hata chwani.
Uwezi.
Huwezi, it's very hard.
Nje okota hadi dhao.
So again and again and again we say it's a choice.
Yeah.
It is a choice.
It is a choice.
Parents ni choice.
So Vindi aliblock mamake. And is it bad to block? To block them?
Hakuna mahali inafikanga unasema but alimu unblock.
It is not at some point. Yani shida hazitawaisha, to be honest. And you again, you have your own problems. Huh? But parents, because they are used to take, take, take. Again, they forget. Wewe sasa, they expect you not to ask them for anything, because whenever you ask them for anything, they say they don't.
They don't have.
Because they know you'll find a mean to do it.
Yeah, to do it.
Because you're always finding means for them.
Because wewe ndo unafaa uteseke upate.
And that is not the thing. No, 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 no.
And then even blocking them is not the issue. Juu usipoweka kando, wewe utajipanga lini? Wewe sahii ndio uko mdogo.
Utawai.
This is your youth.
Huh?
This is when you have nguvu, unatafuta pesa ndio for your life ikuwe better.
Yeah. Yeah. Ndio, yeah. Will be better.
So when will you, if now they are still, they are poking on you on kila saa, when will you, now this is the chance.
Yeah. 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 You know, sometimes me, I always say, if you can just find a mean, Huu mzazi kila siku ni pesa, kila siku, hakuna siku ina nini. Hebu find a way, anakaanga hapo anataka kila siku pesa. Find a way, mwambie nimekufungulia hiyo duka, ujue venye utaendelea kutoka hapo.
Yeah.
Na uachane na yeye. Unadhani atakusumbua? Hata ikusumbua.
Hata kusumbua.
Just create something.
Ah, wengine hata watakula stock, wanajua si watakuja.
Yeah. Acha kule, akishakula anakula block. Hey.
Eh, mi nakwambia this
Yeah.
Chakula duka mzima.
our parents.
Eh? Yeah.
Unaona hii narrative mahali imefika, it is something, it is now a crisis.
Yeah, true.
Watu wakiambiwa, wakipewa chance, especially sisi wenye tuko hii yeah, they'll talk what tumechoka.
Yeah, kwanza youth. Kwanza youth and especially firstborn. Oh my God.
It's a curse sometimes.
It's yani yeah.
Una feel it's a curse to be a firstborn. Una feel mbona wewe ukakuwa firstborn?
Yeah. I know. Huh?
What was the agenda?
Was helping your parents a commandment.
Hmm?
It was a commandment.
Yeah. Is it?
Is it?
Hmm? Guys, among the 10 commandments, is it there?
Ilitokea wapi?
Oh,
Because if it's
Uh-uh.
ni hizi mambo ya
not there, these parents wanafaa to change my number.
They need to have their life
tradition.
Yeah, by the way,
separate from
Mambo ya
they had it.
yours.
In their 20s, they had it.
They need to have it even after you.
In fact, it was, yeah, kabisa, kabisa.
Mtu anafaa ajue
Yeah.
ni tradition.
ati sasa ati oh, ile pesa ningeweka.
Yeah? Na wacha nikwambie, yeah.
No, they put it like I spent on raising you, nini nini, so it's your fault
Yeah.
So
Yeah, that he was not unable.
hawakuweza kukuwa na life.
But he had a life. He would have chose, acha huyu mtoto asikuje. He had it.
Yeah.
Acha mtoto asikuje nijijenge. Walikataa akasema acha nizae kama punda.
Ah, mi wazazi, mimi kwanza guy, mimi yenyewe
Sasa ona. Eh?
sasa mimi unilipishe kunileta kwa hii dunia.
Eh?
na si uku request.
Mwenyewe unateseka. You are suffering. You know they always say, yeah.
Wewe sasa unang'eng'ana ndio usilete mtoto na hiyo design.
Yeah, true.
Mbona hao wangeng'eng'ana?
So me, if they can, me, you know, sometimes you just come up with something and talk to your, they will hear you. Tell them, this is it. After this, me and you, no, it's either I want, nikisikia, ah, leo ni acha ni, hey, mamangu, nimemwaza na niko na kakitu.
But usikie tu hivi.
But these things of daily, ay, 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 where's my child? She has a debt to pay me.
I know.
I need some mandazi, I need some chok. Yani mzazi wako akikaa hivi pa anataka maembe, he, huyo kijana kwa pia, kwa pia, kwa pia.
Yeah, it is so bad.
Hata anakopa tu na kukupigia, hata hataki kujali.
Ana hataki kujua.
Yeah, we should, yeah, this our parents should learn. I wish some, yani to speak sense into them because this is enough, for real.
Sijui nani anaweza waambia. And the incoming parents, make sure you change the narrative.
Yeah, by the way, us who are complaining.
Wacha tusikuwe na hii. Yeah. Hey, me this it's a burden.
Yeah.
Inasikia ni kimzigo.
Yani ni burden.
Kimzigo kenye huwezi weka chini, kimzigo kiko tu hapa kwa mabega. Na wewe maisha yako wenyewe hujaanza.
Mkiendelea hivyo, yeah.
Vindi unaona hajaanza yake.
Yeah, kabisa.
But ameng'ang'ana, ameng'ang'ana sijui na kina nani ya kina nani.
Yani mpaka una feel unakanga, wacha nikwambie, alafu the moment you help your mom and then the brothers and the uncles and the sisters and they see and then they start, oh, so you tell your child to give me.
Yake. The sisters. Unashangaa yeye ndiye alikuwa analetea.
Now you'll find yourself your entire life you have been working for the family.
Yeah. Ah, hiyo story haibambi. Na sisi tumechoka.
Yeah, so guys, parents, whoever is a parent and you're watching this, stop exploiting your kids.
Yeah.
Aujui.
Toka as long as uko na nguvu na mikono mbili. Enda marikiti, nunua nyanya kuja wekea watu.
Yeah. Kabisa.
Tosheka na 5 bob yako.
Yeah.
Be a hard working parent.
Yeah, kabisa.
Stop now relaxing.
Kila saa mtoto wangu, mtoto wangu.
Ati wewe ulishazaa.
No, no, no.
Mtoto wako atajenga maisha yake saa ngapi?
Yeah, kabisa.
Don't be a selfish parent.
Yeah.
Kaa kando kabisa, mwambie hata wewe hata ndio unafaa kuwa unaniongezea pesa, unaniambia chukua hii pesa anza biashara because wewe ndio ulinilete.
Yeah. Kabisa.
But see the other way round.
Sasa mzazi wako anafaa kuwa amejijenga hata nakwambia, hey, kuna hii pesa nimekuwa nikisave nikiwa hii miaka, situfanye ka kitu.
Ah, hiyo story hapana. Yeah. Ndio wanafaa kutuachia hata vitu.
Land hauoni nini?
Na unafaa ukuwe unatafuta pesa sasa ndio utafute land wewe.
We,
Juu kwenyu hukumpata na land.
Kabisa. Hana.
But bado she's making it hard for you.
Bado kila siku. Yeah, true.
Yeah.
Oh, umesema leo unitumii.
I know. Yeah? Nitalala njaa, nitalala njaa. Njaa. Hey. And the way our African parents know how to exaggerate, they can even start faking crying. I'm dying. Yeah, pressure, pressure. Eh?
Mna sijalipa nyumba na naishi ushago kwake.
You, I'm telling you. Hey. Our African, me, you know me, I wonder. Hmm?
Huyo ameexploit sana.
America, eh? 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 Me, Aki, please. Our African parents, please.
Change your behavior.
Hmm?
We are not happy children.
Our African parents should learn from American people.
Parents.
Hmm? These people, someone is 50, 60.
Do you know in America, do you know hata akigrow old anapelekwa home?
Huh?
Si responsibility ya mtu kukulea uko
Imagine.
Wanapelekango ile nyumba
Kabisa.
unapelekwa home.
ya wazee.
Yeah.
Hao wetu sijui shida ni nini.
Wewe unalipa end month tu.
Huyu mtoto anaweza faint kwa call.
Wewe unaachwa bila stress because it is not the intention at any point wakuwe stress kwa maisha ya watoto wao, whether at old age ama nini.
Huh? I know. I know. Kabisa. Yeah.
Nikishazeeka, take me to a home.
Even at they are working busy.
Yeah.
Huh?
But sasa hivi chukua mama yako mpeleke home.
But our parents, ukimwambia akishalala, hey.
Oh, anaishi 3 bedroom, angenichukulia hata kanyumba hapo anieke.
I know.
It's like a crime.
I know. Sasa, you know our parents can even fake a call. Kichwa, kichwa sijakula.
Ni kama hufai kuwa na pesa.
Kichwa, kichwa, kichwa.
Hii story inatukasirisha sana.
Hey! And then you're like, hey, I'm killing my mother. Let me just send all my money.
Yeah. Yeah.
Ukishatuma hivyo una expect nini?
Anapona.
Mnafanyanga youth wanakuwa na stress, mtu hata anaona acha nitumie drugs nikuwe sawa juu sasa mzazi ako karibu kupiga simu tena na sitatoa wapi.
Yeah, you are the reason depression.
Yeah, they are the ones even that are killing their kids.
Mtu anabidi anapenda anaenda Qatar kazi, zile kazi za nyumba mbaya, zile za kuteseka.
I know. I know.
And then just because of your parent failed on you and now she's expecting you to make things right through going to hizo kazi.
I know. I know. I know.
Yeah, jali the price you have to pay.
I know.
We panda ndege enda, we tuma pesa.
Enda, kwenda, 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 enda, uko na mkono.
We peana account.
Enda.
We enda, hataki kujua to what cost anakupeana.
Eh? No, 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 no. These parents, you should stop, by the way.
Change that behavior.
Waache kabisa.
And us incoming parents, let's be responsible parents. Let this hii cycle ishe na hizo vitu wacha ziishie hapo.
Hii generation ishe. Mtu hata mama yako anaweza fake kwa Imagine.
Imagine being blocked by your child due to extortion.
Yeah, it's bad. Hata huwezi kaa mwezi mmoja mtoto wako aanze kusema, na mamangu alienda, hebu nimkopeshe 50K.
Ama yeye for once akurushie.
I know.
Akurushie, yani amekaa tu hivi, na hii umeka.
Niko, oh, eh.
Are you laughing?
Alafu mzazi wako
No, I'm just being surprised.
yeah, yani this is so much for real.
Yeah.
Wazazi wetu please mwache hii mambo iishe.
Change.
Change for the better tomorrow.
Change nini? We are a very sad end.
Maisha yao ilikuwa cheap, sasa wanataka yetu expensive, bado tuendelee tu kuwabeba.
Let's move on.
See, we are tired.
Sorry, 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 sorry.
Tupe story ingine.
Hey, it's okay, brother. Hey.
Nana.
So guys, hapo tu, hey, hapo tu kwa mapenzi bado hatujaenda sana. So Foina, guys, you know the story of Foina and Kairo that was trending. And Foina denies dating Khalif Kairo after the viral cozy clip saying ilikuwa burudani tu. Burudani, burudani tu.
Hiyo burudani naweza taka hata mimi kukuwa nayo.
Burudani aya zilishika alafu sha akajinyakulia.
Burudani. Mko na burudani?
So ilikuwa
Na ni ile serious, si mwe mwe, ni mwe.
Na ilikuwa
Hadi anamshika hapa kwa kiuno.
Manze.
Hiyo ni burudani gani?
yani walichoma, mlichoma,
Wanakuwa they are getting cozy.
Labda hata washai nini.
mlichoma, walichoma sana.
But hata before we ulikuwepo.
But inaweza kuwa tu ni burudani, eh?
Labda washai nini. Hiyo pia ilikuwa burudani.
Maybe they were so much intoxicated and then they were just yeah.
Ama si hivyo. Unajua pombe inaletanga. Hata ukiona mtu amekunywa pombe and then anakutusi. Hiyo ni kitu anakwambia vitu, hizo ni vitu amekuanga tu akitaka kukuambia. Ni vile pombe inampea hiyo environment.
Si ndio? Inampanga.
So these people, they like each other. Sasa environment ya pombe ikaleta ukweli, ikaleta ukweli, stop
Kamnyweso. Kamwa.
Kaleta feelings.
denying.
Ni burudani tu, no, eh?
Na the reason Wamboi, najua Faina anaitwa Wamboi. The reason Faina ana deny ni juu Kairo haja make step. Hebu Kairo make step. Ni nini unaweka huyo msichana na wasiwasi?
I know. I know.
Hawezi kuja kudeny kama huyu msee amempea wasi.
Hey, ile burudani, oh, na huyo videographer, director.
It is this, and you know Kairo is always in her, supporting her in sijui Faina anafanya, he's there.
Yeah. Yeah. Kabisa. Ako. Yeah.
Sijui nini nini, yani anamsupport.
Yeah, he's there.
Wewe na nini nini nini.
Sini hiyo ya.
Uko tu hapo.
Ndiye anashika
But you know, but yeah. Ni burudani, ilikuwa burudani tu. True, true. It was.
Burudani kwa bei nafuu.
But is this not the same Foina we were talking about and she was pregnant, she was in a relationship? Or which Foina were we talking?
Pregnant ilikuwa scam.
Huh?
It was a scam.
Huh? She was pranking us fans.
It was a kiki.
Oh my God.
It was a prank for her to, she was pregnant with her beauty school.
Huh? Oh, yeah, now it makes sense.
Yeah. It was not pregnant for pregnant, pregnant.
So I'm like, hey, this man again.
No, these people, Kairo and Foina, they like each other. Pombe ikafanya, they are, ikawaleta sasa vizuri.
Eh? Hey, wakasahau they are
Feelings, feelings.
Yeah. So after pombe, they go back to their denial state.
people of image. Yeah.
But in real sense, watu, they are, and it's not a crime.
Yeah.
Kairo is a very
Mimi
Kabisa.
hardworking man. Foina, they can make a cute couple.
nilikukiss mimi.
Kuna hadi Bahati alisema nitasimamia harusi. You know, people are just waiting for you guys to officially.
Yeah, to just make things. But you know there's something maybe that is making...
After amerudi sober ilikuwa nana mimi nilikukiss.
We, zi bana.
We.
Tunaenda wapi na wewe? Ole.
You guys, stop denying. Ama nyinyi mnaweza semaje hiyo situation?
Hey, it was...
Wanakataa kama
Wewe, is it right to have burudani in that state? Can you have a burudani with a woman?
Hey? No, I cannot have burudani, like, but hao not wanajuana. Because even hawa hamyuko that
au vile wako hivyo huwezi fanya hivyo na mtu kama
Kama
these are people who are close.
feelings.
Anyway, ilikuwa burudani tu.
Elegulwa.
Ligongwa.
Hadi anatoa ulimi.
Hey. Anyway, wenye wa
Eh?
Hiyo ndio itakuwa
burudani,
Ni kama mtu aseme alicheat by mistake na it was coming out and they are returning.
French kiss. Ati alikucheat Imagine tulienda tu shot 4.
Eh? Eh. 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 Yeah. Around 4.
Ati alikuwa anani
Alikuwa
hiyo sio
shot 4.
ananiforce.
kucheat.
Umemaliza ya kwanza ukabaki hapo.
Hiyo ni burudani.
Uko kwa ya pili na ya tatu na nne.
Kwa ngoja ya pili na ya tatu.
Na nne.
Hiyo ilikuwa
Eh?
Hapana, alikuwa ananishika na ngumi.
burudani tu.
Kwani hakuwa anaenda break?
So guys, let me tell you. Is it good to have that kind of burudani?
I don't think it's good. I don't think it's good, but it happens.
And it is not a coincidence. It is happening.
Yeah.
Huwezi kuwa na burudani na stranger.
Yeah, true.
But you can have burudani with a very mtu unakuanga unasikia, unasikia nikimuona, chembile cha ndevu.
Yeah. Yeah, hiyo inaweza. Ah, burudani tu.
Then tukiwa kwa situation yenye tu burudani. Boom. Aya guys, let's go. Let's move on to the next story. Faina and Cairo, mtu acha kutubeba hivyo.
By the way, kama mnaoana muoane tu.
Muofficiate. One word for Cairo.
Pita nayo.
Nini?
Si huyo.
Kwani ni gari zake zenye anauza? Kwani Samotoka? Eh? Kwani ni Mercedes Benz E245?
Kai karibu ashike diabs.
And on that note, we move on to the next story.
Alikuwa
Uh-huh.
This one is a bit, I think it's sijui ni maajabu ya Musa ama ni ya Farao.
Mm-hmm.
There's this Kenyan man who was buried with his motorcycle, fulfilling his final wish as stated in his will. This man, as you can see you guys, motorcycle, sasa ashaikwa hapo ndani, sasa ndio hiyo motorcycle. So in case sahi uitwe na Saja, unaweza taka nini uzikwe nayo?
TV.
TV ya hapo ndani. You love TV?
Alafu iwekwe hivi juu in case niamke ni.
Acha watu wa watch TV. Sasa TV unaenda nayo wapi surely? Unaenda kupea mtu wa TV ziku. Unajua watu wengine mnanishangazana. TV unaenda nayo wapi surely? Wewe mwenyewe hata uoni, hauwezi songa. Unaenda kukuliwa na mchwa.
And in case uamke.
Naweke ka remote in case ulikuwa umefaint vibaya umeamka.
Hey, by the way, but kuna. Ati una watch TV surely. Let the dead rest. But it's good to watu, lakini watu wengine mnakuanga na wishes funny.
Ngoja. Na wewe usahii uzikwe na kitu kama venye huyu amezikwa.
Me, I just want a good burial. Like, mi sitaki kuzikwa na sasa ni nini?
Dai
So hakuna kitu, unajua this is the thing of
Utaacha mali yote, utaenda.
kuzikwa na iPhone yako.
attachment. Unaweza pata, ngoja, huyu msee alikuwa anapenda hii nduthi sana, like ako attached to it.
Utaenda.
So wewe hakuna kitu uko attached to it.
Hata hivyo, he cannot in the you are dead. Even hii nduthi wanamweka huko nayo, but he's not gonna endesha it.
Juu anaipenda sana that design.
I know.
I want to go with it down there. Ako attached to it.
No, no. Hataki mtu wote ati that's being selfish, please.
No, yeye hata kuangalia hiyo part. Yeye ako like mimi nduthi yangu nimeipenda.
No, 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 no. Ache hiyo nduthi ingesaidia hata mtoto, watoto wameacha watakula nini? Eh? Brother yake angeendesha hiyo kitu, wajukuu, cousins, warudisha hata sasa anaenda na nduthi wapi surely? Hmm? Anaenda na nduthi wapi?
So wewe hakuna kitu unaweza taka kuzikwa nayo.
Mimi utaacha mali yote, utaenda.
So this guy alisema zikwe na hii juu hataki kuachia mtu.
Utaenda. Sasa na mwizi pia yeye anategea wafunge aende akafungue akatoe.
Oh, watatoa?
But it's good by the way to honor people's wishes, kwa
Ati nini?
Yeah.
sababu sometimes you tend not to do it, especially in our tribes. If someone said this and they were very serious about it and you tend not to do it, you know, the moment someone does not, they do this and they don't bury it, cause a lot of damages. Like you, yeah, utakuwa na kita cause tu. Yeah.
Masha unakuwa aje? So what are you thinking about?
Yeah, so if, yeah.
Sio ngenge.
So,
Yeah, grant people's wish. Maybe hataki, So hakuna haja ache hiyo ni kama kakasi ka selfishness and then you tend not to.
Nduthi.
So acha aende nayo.
I think he was attached.
Kuna nyuzi kwa hadi na gari.
He was attached to this thing. Yani ako attached to it. Kuna kitu, the way you just love something.
Was it the one that killed? Was it the one that killed him or?
Sijui, I don't know the story.
Labda tuseme ni hiyo watu wakasema yeye hijo hizi hatuwezi baki nayo.
Na mwizi pia ametegea, acha wamweke ndani.
But this is so weird and funny.
By the way, it is utaacha mali yote, utaenda, utaenda, utaenda,
Inawekwa. Utaenda, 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 utaacha
Ma
utaacha mali yote.
nduthi yako,
Eh?
yako
Ni kama saa hii
utaenda.
baya ye
ukufe bobo na useme nataka kwenda na iPhone yangu, unaenda nayo wapi?
Utaenda mbinguni kwa baba.
Wacha itasaidia watu wako huku surely.
Hata iendi kunisaidia, itasaidia mtu mwingine.
na mniwekea hapo na power bank.
Hebu move on to the next story.
Yeah, anyway.
Sini yangu ya last, sini ya nne.
Yeah.
The Pluto says he has been denied permission to see his daughter Zoe and hasn't been sending any money because he's no longer needed.
Please.
Wow. Again, in matters of when a child is involved and two adults.
You know.
Wewe kama mzazi, jua what's best for your child. Don't be a selfish child.
True, guys.
Don't take an advantage ya kutumia hiyo situation ya mtoto for you are just being a selfish adult, whether it's a mother or the dad.
Guys. That's, yeah. Because, yeah. Yeah.
Why are you doing that to that child?
Yeah, true.
She doesn't deserve it.
This child, even, that is not, huyu mtoto haezi kaa hivi na and then she starts saying, this is what I want. You are making decision for a kid.
For her, for the child.
You know, last week we were talking about the celebrity Betty Bayo.
who has yet not yet to be laid to rest.
The way she, yeah.
And we were saying how she has this man, but he had children with this, and he built, right now, hata wewe Shiro ukufe sahi.
He built a good relationship.
Sasa mtoto ataenda.
Atakuwa wapi? Na wazazi ni wawili.
What are you doing? This is being stupid, by the way, and this is not, yeah.
Yeah, and being selfish. Being selfish.
If you die right now, who will take care of that kid? Pluto pia aseme ajitenge, ataenda kwa na mama yako?
Na akona aezi.
No, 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 please.
Mbona akae na mama yake na mzazi wake mmoja ako?
Yeah, kabisa. Please stop deciding for kids who cannot talk.
Don't for selfish interest.
Yeah, juu atu mliachana, maybe huyu ameanza kufinya huyu sasa.
For the reason. And especially where the dad is willing to be there.
Huh? This is so bad.
What is wrong with you?
This is so bad. This is so bad. By the way, this is so bad. Stop denying the kwanza mtoto msichana, do not ever. Because huyu mtoto hata ukimdeny ata grow, he will leave you for the dad.
Yeah.
He will leave you for the father.
Na hata kama atakuja finally ya kulive for the dad, we umemnyang'anya hii 18 years ya kukua bila baba.
Huh? No, they should not. Ni sawa yeah, kabisa.
It's so wrong.
Yeah.
Alafu uko na
Ita, yeah, true.
And vice versa to women who do that.
dem akigrow bila baba, kuna tu character
To men who do that.
Ni kabisa, yeah.
ananga. Kuna character tu ananga.
Yeah, true, true, very true.
Hata siwacha dem, hata boy.
Very true, very true.
Kama for example mimi, I don't know because sijagrow around a man, I don't know how to respect a man.
Even me. Hmm? Yeah. You don't like, you don't have even to put, yeah.
Unaweza niambia vitu and I shout at you. And I unajua
Chunga huyu.
You don't, yeah.
ningekuwa na a man, a father figure juu of course you know how we take fathers, unamrespect, unamserve, una keep off, unakaa mbali.
Yeah. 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 Yani, unaona, that, yeah, there's a character you miss, by the way, true.
Me, I don't know. Me, yeah.
And then you feel you can do anything by your own self. You think, but indeed, girls, we need men in our lives.
Yeah. You need a man. Yeah.
Unajua hao kukaa na mwanaume kwa nyumba.
Yeah. And then, unajua, yeah.
Yeah.
Unajua wanaume wanapendanga hivi na hivi na hivi na
Yeah.
Hivi and you
hivi.
So we don't have it.
know me, I don't know. Yeah, we are deprived.
So we are so close to women. So it's not good.
Yeah.
Sasa unaona venye umenikimbiza hapa, ujue sisi tunaingianga kitu yote tunakutana nayo tunashika.
Please, please, please.
Nimeingia hapa, hajasikia nikiingia.
Yeah.
Lakini venye nimeshika kijiko hivi, weenda uoge, mametoka huko mbio.
Eh. Unaona, we, yeah.
Na mimi
Yeah. By the way, it is always like, me, I don't know. So you are denying your child something, it will destroy her.
sasa unaona hiyo? Hiyo ni umezoea ile madhi ile unajua unafaa. Sisi hata naweza toka huko garage nimejaa oil, nikikutana hapa na mkate.
Hata acha hivyo, anakuja kama meka, hata unajua, yani it's so fun, it's weird.
It's just being a man. So hii
Mimi
Yeah.
ningeishi kuona these are just normal behaviors.
unaona hiyo kitu nimefanya hata ungeshindania.
Yeah, normal. But right now they are not normal to you. You feel you are feeling annoying.
Because me, I'm just, yeah, that's it.
You know, sasa huyu ni nini anafanya? Huyu ni mjinga ama ni nini nitampiga?
Yeah. What's wrong? Yeah.
Sasa mbona anaweka socks pale?
Yeah, and then you know you have learned that, yeah, you have to take matter into your own because you have never had a dad there to be up your protector or to act like a protector. So umekaa hapo na mamako, unajua tu kukigongwa mlangoni. Hey,
Yeah, it's violence.
Ndio maana hapendi kutoka nje usiku.
wewe unajua taekwondo. Eh? Wewe, yani, you know the way I sleep in my place, ni kama commando.
Na ni 6:30.
Unataka ulock kila kitu, ulock, hey, eh?
Ati in case hata ufaint huko, tujui tutaanza wapi.
Ukisikia hata, eh? Hata paka kianguka koma, but why uko tayari?
We,
Kung fu.
Umelelewa kimwanajeshi.
Eh?
ngojeni ni wazindi.
Yeah. Achani niwaambie, it is really important to have, especially if they are alive.
I know. Stop denying the girl. Kabisa.
A father figure is really important in a child's life.
Yeah.
Mimi najua, mimi nimekuwa deprived and so I know how important it is.
Yeah, true. Kabisa. Yeah. It's very, I know how much it has messed me.
It is mandatory.
Yeah.
In fact, it is so mandatory.
And I'll never want, hata nikuwe na relationship kama hiyo, I'll never want.
Give the child their best.
In fact, yeah.
We wacha babake ndio akue hataki, but in fact hata kama hataki, bring him into mpaka atake.
Kabisa. Msukume huko. Put him close.
Yes.
Yeah.
Because
Moleta mwingine.
And this is what, by the way, Betty Bayo has died.
no matter what.
Yeah, Betty Bayo has died, but he has left a history behind. Learn from her.
Kwa sababu hata kuachana it doesn't make now ati Pluto si baba huyu mtoto.
Learn from her. Mtoto, they are not, yeah.
Bado ni baba, so hakuna story na change.
And unajua, yeah.
Ati na kumfanya sasa ati huyu mtoto si wako unamtreat kama si wake, bro.
Yeah.
Grow up.
Unajua, and then there's a girl. Unajua hata me, with me,
Kenya mliulizana na bwanako si hatujui.
by the I was deprived. But you know, with me, I had to tenga mzazi, naenda kisiri with my aunt to see who is this guy. So even you, Shiro, imagine I had to do that because I had to take matters into my hand because she's denying me and I want to.
Imagine. Huh. You want to know, uko curious.
Me, I was not, yeah, huyu ni nani?
Yeah. Mbona anitaki?
I'm living my entire life.
Mbona mimi anitaki kwa maisha yake?
Eh. So I had to take matters, yeah.
You will want to know.
I had to take matters into my hand.
Wewe ni nini wewe?
I have to find my own dad. So I had to sneak with my aunt. So my mom, by the time you are angry, me and my aunt, we are there, tumeshakaribishwa, tunakunywa chai and we are like, hello.
You already met.
Salikusho.
Huh?
Alikusho.
No, like I just wanted to see like that.
And
Kusho.
I know where is home, who ni wapi.
akakwambia, why is he showing up in his life?
So see, Masha.
Alikusho mbona alijitoa?
Siku hiyo ni mambo ya relationship.
Tuambie, we are curious.
Hiyo ni that's what happened with them.
Is the relationship between them.
Yeah. So mom, yeah.
Hataki mambo ya relationship.
It was denied.
Ungemuuliza, what's stopping you from being my dad?
It is the mom, of course.
No, activities za daddy, like I want to see Nana, I want to pay her school fees, nitalipa huyo ni mtoto wangu, I will pay.
Huh? Yeah, the dadly duties. Yeah. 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 So you're like, it was like, yeah, it was like Mom doesn't want you at the end of the day ukijaribu kukaribia hapo kwao, and then my mom, yeah.
Hizo ungemquestion. Ni juu pia baba yako labda hataki kusaidia kama mama yake si
Huh?
Do
wake.
Yeah.
you know sometimes
Eh? Anataka a come through for your child.
unaweza kuta hata si
Baba
Baba ndiye ako na shida.
mzae alijitoa juu ya huyo mkusumbua.
Eh, juu sasa anytime you want to help, the mother is always on your neck.
anasumbua. Yeah.
And then you're like, ah, you're tired.
Huyo.
And you also have to, maybe hata hivyo, you have another family and you have to take care of them. Sasa utashinda umeng'ang'ana hii yenye una deprive and you have another one that you have to take care.
No, you concentrate there.
So again, the men, they tend just to leave. And then that's what.
Me, I want a dad who is fighting for me.
Yeah?
And hata kotini.
By the way, huh?
Me, I want a dad.
Yeah? Fight for you.
Wangu sijui what happened to him, but let me tell you.
Huh?
Lakini yako.
I don't know.
He's alive.
Me, that's a part of my life.
Me, I had, by
Siambie
Siwezi taka
the me, with
madhe akupee
kujua.
me, I
namba.
Siwezi taka kujua.
had to. Me, imagine, I had to.
Juu kama yeye hajaitaka kujua, mbona mimi nitake kujua?
Labda ukatazwa.
Me, I'm okay. Me sitaki kujua.
Yeah?
Si nipasaidie namba ya Wambo.
Hiyo ni mambo yao.
Ah, we
No, me with me, I had to. I told, I was so close to my aunt and I was living with her at the moment, and we just sneaked with my aunt. Twende, I'm like, we are going both. I'm like, what? Kwani kwa kina daddy wangu?
And after that, did he change the behaviors?
And I was so excited about the entire thing.
Is he usually coming, talking to you?
Like, you know, don't be, okay.
Do you have the number?
Wacha nikwambie, after seeing him and after even knowing him, nothing has changed. Lenny, there's still that emptiness. Yet he's a good guy. He has, yani my dad is
Yeah, ukukol.
Yaani ulikuwa yani
just a nice guy.
Yeah, ukukol.
hiyo emptiness ilicreatiwa, yani ushazoea uone big deal.
Yani nishazoea such that even if, yeah, even sometimes he calls me, he misses my call, even though, yeah, but the emptiness is still there because it can't take like few days to feel him back.
Don't feel the difference.
Unaona? It can't.
Zile chance.
So yeah, so I just felt good. At least I know him. He's the man. This is how he looks like. This is how he talks. This is how he is. This is home. You know. So me, I just wanted. And at the moment I was, I guess nilikuwa namaliza high school. You can imagine. I had to. So hata mtoto msichana ataenda kutafuta buda. Utamtafuta tu. Hata kama si sahi babe. Just make an initiative. Hata kama huyu mzazi alikukataa.
This mimi siwezi. Me, I'm siwezi tafuta.
Huh? Because he was not there. It's okay, babe.
Not because he was not there, I'm not interested in that part of life.
But unaona hata ukitokwa na ukipatwa na the interest, even the emptiness,
I am not. Sijawahi hata patwa nayo. Siwezi patwa hata nayo.
like acha nikwambie, the emptiness, don't be mad about it.
Siwezi taka kujua.
Me, I was so mad and I'm huh?
Imagine I'm not mad. It's just ni kama kitu yenye sijui.
So ndio nakwambia, sasa ndio nakwambia, hata even after meeting him, now he's there and you're like,
Sitaki nisumbue.
Alafu
so the emptiness is still there,
si ndio hiyo,
No, the bond that was supposed to now start from the root.
the gap. Yeah, it's not, yeah.
Ile yenye unakuja, anakuja home, unamkimbilia, anakuinua, you know your
So ni ile tu, yeah, sijui nini,
unajua
dad is a champion.
family.
hata vile unaangalianga hivi mtu unashindwa
Unajua mwalimu akikuletea juu, utaita baba yako na baba yako atakuja mzee, mbona unachapa mtoto wangu?
Yeah. Hey, hata nini, it was not there.
It was not.
So mi hata hivyo after that, the emptiness was still there, and still even if dad was put here and mom, hata mom after hiyo shegem yote ameni put through and stuff, I choose mom because of the gap, the love, the nini, yeah.
You see, because hakupewa chance ya kukua dad in your life.
And this is what we are saying.
hivyo, mtaanza kulia hapa ni hivyo.
Hatuwezi lia. And this is what we are saying. Hata we Shiro, stop.
Stop being selfish.
Stop, stop, stop.
We don't care how much of a bad guy the Pluto is.
By the way, it is so bad.
He has a right and you don't have to decide for him.
Yeah.
Who are you to decide for him?
Yeah, don't decide.
Why didn't you decide him not to be the father?
Mnaharibu watoto wa watu, wanakuwa hardcore, wanakuwa wanaume.
It is too late for you to start deciding right now.
Na ni watoto wasichana.
Wachana na huyo mtoto apate the best.
Ah, no, no. By the way, acha ikuwe ni Pluto amekataa.
The best. Yeah.
Useme una record, una vlog. Felicity Shiro is a YouTuber.
Amekataa.
Peleka huyo mtoto kwa gate, record, amekataa. Twende, mtoto atakuja kumjudge na hizo video.
Yeah. Wacha, it's so unfair.
Yeah, don't deny the father's name.
Not unless mtoto akienda huko anakujanga akiwa traumatized juu ya vitu mbaya, but as long as it is okay, it's a healthy thing, peana huyo mtoto.
Yeah. Yeah. Aki, please, Aki.
Wachaniange jokes. We are trying to raise a healed generation, but nyinyi hamtaki.
Nyinyi ndio mlikosana, hatutaki kujua. Yeah. Mnafanya hapa msichana wa mama wanalea watoto, watoto wanakaa kama mandume.
Yeah.
Wakiona mwanaume anasikia anaweza mpea punch moja anguke huko. Yaani I don't like.
Change that behavior. Let's move on to the next story.
Mnafanya wanaume wanakaa ni kama makomando.
Poleni, poleni.
Anyway guys, this is an international story.
Pole pole.
Poleni sana.
Aki pole kwa hayo yaliyotukumba. Anyway, it has made us stronger by the way,
Yeah.
Masharti.
and these women that we are today. And don't feel bad for not having a dad in your life.
Yeah, it is okay.
It is very okay.
We are zoli, we are zoli.
Yeah, it's okay by the way. It's a good thing by the way. So guys, let's talk. This is an international story. So Harmonize unveils bad look shortly after landing in Kenya. Nani nilimwambia kuje country yetu alafu ndiye anatoa bad look? Ama he wants to remove her.
Kumbe alikuwa na mon
Eh? Anamwona nini?
baba.
Eh? Sasa ati he came and then pa akanywa kichwa. Ama amekuja huku kuku. Unajua Tanzanians have been the election, I guess right now it has cooled down.
Yeah, nime cool down.
Yeah, moto umezima.
But it is getting worse.
In the government.
Again.
Samia appointed the daughter sijui what for education and the in-law.
Hey.
One, I think
Anaweka ndani ya, yeah, people. Oh my Lord.
it's a family government. Hmm?
What?
Nepotism, ilikuwa nepotism. It is real.
Eh? Hata siwezi sema tribalism hapo.
Hmm? And I look at that and I'm like, Tanzanians have a long way to go.
Oh my God.
Mko na mambo
Me I say Kenyans, hey, umeleta familia wako wote kwa nini?
juu najua hezi vae tena, najua wacha sasa tutafute
Watawang'oa kila mtu.
Yes, sahii anafanya
pesa.
Oh.
madogodhanio venye vyote anataka.
Oh. Wasanye pesa ikuwe mingi kwa familia.
And it is not okay. Anyway, Harmonize.
Anyway.
I don't understand why he's bald.
Sure. Oh, he's balding.
Alisema.
No, he did not talk about it. He just revealed his bald look.
Lakini Harmonize, Jeshi, what's up?
Huh? Mtoto analilia jeshi, mtoto analilia jeshi,
Eh? Tembo.
Sina nywele
muache mwenyewe.
Eh.
kamwe, sina nywele kamwe.
Eh? Masha, do not try to go bald. We will all run away in this show.
Run away or you will faint.
Because the look will not be looking. Tutatoroka. Hey, huyu ni nani?
Alafu ipigwe smoother.
Eh, ni kama umeleta ugali wa muhogo kwa meza.
Ikipigwa smoother is over for you guys.
Eh, ni kama umeleta ugali wa muhogo kwa meza.
So ndio ikuwe smoother, inapigango smoother.
No, no, no.
Si kama hapa nilifanywa smoother jana, unaona, unasikia?
Eh? Anyway, we are about women.
Imagine hii smooth yote iwekwe hapa juu.
Ah!
Naweza kaa ile naweza kaa naweza kaa kama embe fulani kamechongwa.
Oh my goodness. Eh? Ah, hapana. Anyway, maybe Harmonize ako na show. Unajua it is, hizi ndio zile nyakati za vunja mgongo. Eh?
I don't understand what is inspired his look.
So, I know maybe he has come to do collabos, maybe.
Mm. Mm.
We don't know, maybe he has come for maybe December festivals here in Kenya, but hey, aile style amenyoa hiyo kichwa wewe.
Yeah. Yeah. But welcome, as bald as you are, we love you. We love your craft.
We love your music.
We love your music.
Yeah, we appreciate you.
It inspires us beyond your baldness.
Yeah.
So, Jesh, welcome to Kenya.
Hair or not
Welcome to Kenya.
Ah, we na wewe bila hair, do not come here.
And we are so happy that you are bald and you are here.
We will all run away.
Let's move on to the next story. Our last, actually. And this is a matter of discussion where I want to ask you, between body odua,
order.
odua, si oda, odor.
Odua.
Body odor ni kunuka jasho.
Odor. Odor.
It's
Between body odua, snoring, and mouth odua, which one can you manage for the sake of love? We start here.
Snoring. Me, let me start with me.
Ati between what?
Me, I can manage to snoring.
Hebu anza.
For the sake of love.
Mimi naweza hata mimi naweza manage.
Snoring, I can manage. In fact, it is funny because I'll be recording you. Hey!
Afungua mdomo inanuka socks.
Huh? Makwapa, jasho pa. Ama body odor ni kushuta. Or body odor is farting. Hey, kunyamba tuwezi shinda.
Ngoja, wait.
Snoring we can do without. We can do without also.
Body
Body odor ni kushuta ama ni jasho, which one?
Kunuka mwili.
Harufu ya kimwili.
Why are you even having body odor? Hmm?
Oh,
Surely.
And then wait a minute. Body odor, sasa umelala mtu but akona odor but is not snoring.
hiyo
You want to
eri ungorote.
Heri wa kungorota kuja kamzazi.
Ah!
Kamzazi.
For the sake of love.
Najua hadi bed sheet itanuka hivyo.
You know, we need to know how strong is your love. If you don't choose body odor, then you don't, for the sake of love, you cannot do body odor and mouth odor.
Ai. Ai.
Hadi duvet inuke hivyo.
Surely.
Kila saa ni kunuka elastoplast.
Kila siku mnaosha. Eh?
Mtu anakufanyia hivi.
Mama fua, kuja.
Nana, for the sake of love, you cannot do mouth odor.
No. No, I can do snoring because it is again funny. Me, I'll be recording you, posting you.
Ah!
My husband is traumatizing me with snoring.
Eh.
It is funny by that.
Hebu imagine mouth odor.
Plus, you know, with snoring, unaweza kuwa deep asleep na siku moja usisikie siku mbili tatu.
Alafu anasinona ako na mouth odor.
Amka, oh yeah, you have traumatized me enough. I'm now single. Amka, I can now be single. It is enough. We cannot continue like this. You're snoring, you're smelling.
Na kama anasinona ako na mouth odor.
No, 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 no. Mimi naenda.
Anasemaje?
Dua.
Ah, no. This marriage is like I was confused.
Alafu anaodua hadi ile hadi anachiu.
No, hakuna. Sasa hata mtakula na aje surely?
Wait, guy! Vile hadi nimekata vidole acha wewe.
No. Nitamwambia, brother, mimi ni kama ni si kwa in love.
Unajua hapo kwa for the sake of love, you guys, kwani how so you don't love enough? Your love is limited.
We love, but no, it is not limited.
Mm.
You know, sometimes you actually nikwambia, sometimes
Acha hapo tu limit.
Mm-hmm.
unajua sometimes mouth odor can come, maybe your gums mmeshaoana na mtu 6 years mko na watoi and then pa gum akaanza kunuka mdomo.
Mm-hmm. Akakuna badodua.
Mwingine mkakakaa hivi jasho likaanza kuwa sijui mizizi, nywele za kijasho, mwili ukaanza.
Jasho likaanza kuwa konki.
Sasa Pesa ya kununua herbal hiyo nini, unajua kuna vitu unaweza kunywa if your body is removing, so inakuosha ndani. Herbal nini, this herbal thing. Pesa kila siku ni herbal, unamwambia no.
So
Sasa hapa hakuna. Sasa hapa tuna
But all these things, they are all treatable, so it is you to choose. But I can do with snoring.
hapa hakuna mambo ya treating. Ni uchague moja yenye unawezana nayo.
unaweza for the sake of love.
For the sake of love, me, I can do with snoring because sometimes I can deep, I can go, naweza kuwa nimechoka pia.
Ngorota.
Mimi aki, the way small kama snoring irritates me.
I know snoring.
Eh?
You can hear it. Me sometimes when you're tired.
I hear even breathing loud. Ile hiyo I hear and it irritates me hadi nitakuamsha hivi.
Huh?
Huyo ako na shida.
Eh?
Where?
Sasa
Mimi
Sina shida.
tusipumue.
No, even kupumua I feel irritated.
snoring, I can do with it.
Why you breathing near me? What's wrong with you? Breathe silently. Of course, mbona sahi sisikii ukibreathe. But mbona kwa blanket you want to breathe out loud?
I am half dead.
Wewe wacha wewe.
The man is sleeping, is tired. He has to work for tomorrow and feed you.
No, for the sake of love, I can tolerate nothing. Let the love stop from there.
Me, I can tolerate snoring.
Ulikuwa uchague.
No, because I cannot choose. The love has ended with the choices.
Tuna assume si ati ni unaweza tolerate nini?
I can do snoring, lakini maudodua,
Thank you.
Huh?
Ne?
body odua.
Ai.
It's by the they are all treatable by the way. It's your choice.
Do do.
Imagine sometimes of mouth odor and body nini, they just come. Maybe you have married this man. Imagine. This someone you have married, you have things with him.
It is still maudodua do us apart.
Huh? Sasa you'll toka, toka.
Cannot do you.
Badala uende unajua in its marriage it is kind of complicated. You can't leave the man. You'll have to treat it.
Oh.
Yeah. Marriage inakuanga kitu tricky sana.
Guys, you that are watching, tell us, for the sake of love, which one will you tolerate?
Please, msiache watu. The way we were talking about mouth odor the other time and then nyota ya mapenzi ukaiacha ikakuponyoka.
No. You tell us, because it's either you odua or love will do you.
Dua dua.
Hey guys, choose wisely. And snoring, I don't know if snoring it is treatable.
Me, everything is a problem. Not just snoring, is it treatable?
Snoring. Huh?
Anangora.
Huh?
Baka na kuna ile hadi anafanya prolonged in upper case another.
Snoring.
Aki mi snoring.
Hata anafanya
Guys, tell me if snoring is treatable so that in future, in case I get a good husband, I'll manage.
Hata kufanya hivyo sio snoring can be irritating. But he's just snoring. Mi nakwambia snoring is a very bad situation.
Hey, me if snoring can be treated, then I can take care of the man.
Anyway, guys,
Me, I can live by the way it's tired. Because sometimes me, I get tired and I can't hear nothing.
me cannot do a snoring man.
I can me.
Nitaamka.
Snore for me, Zazi.
Me, but kumaanisha most of the time I won't be sleeping.
Come, Zaza. Come, Zaza. Let's not. Masha we najua unangorotanga. Ah.
aje.
Snoring is not a bad.
Odua.
Between the three, which one do you have?
We, hakuna.
Guy, we have come to the end of our beautiful show.
Hey, anyway, guys. Yeah, sadly.
You guys, were you excited to do it?
Yeah, we were.
We have laughed today with Maudodua.
Body odua and snoring.
No, my volume was almost, unasikia inaenda in it's
Odua.
Na odua.
tukianza iko hivi sahii ni kuenda inaenda.
I don't know what he has been on. Maybe it's Oduaring. All in all, guys, we've come to the end of our show. Have you subscribed up to the end of this show? Can you please subscribe? Subscribe, subscribe, subscribe. I've been your host, Milka Wambui.
Yeah, guys.
The voiceless Masha today.
And it's your girl, Lucy Nana 254.
Until next time, it's a wrap.
Ra.